Viongozi wa Uyole Cup wote mlioko hapa, lakini pia viongozi waandamizi wa mpira wilaya yetu hii ambao mko hapa, na wazee wetu, vijana wote na wanamichezo wote, habari za mchana. Nami nisichukue muda mrefu sana, lakini nitoe maelezo kidogo. Kwanza niwapongeze sana uongozi wa Uyole Cup kwa hatua ambazo wamefikia mpaka sasa. Wamefanya kazi nzuri sana kwa hiyo miaka yote kuhakikisha bonde letu la Uyole, lakini pamoja na timu zingine zinazotoka nje ya bonde hili zinaweza kushiriki. Na nawapongeza kwa sababu hii ni fursa kwa vilabu vyetu vikubwa kama Mbeya City na Prisons kuja kuangalia vipaji vilivyoko hapa ili waweze kuwachukua wachezaji wetu kwenye hiyo michezo. Lakini pia hata timu nyingine hapa juzi juzi walikuwepo wenzetu wa Simba, wanaweza kuona watu hapa wakaenda kucheza Simba. Kwani sisi jamani hatutaki watoto wetu ndo waende kucheza Simba? Simba oye! Yanga oye! Mbeya City oye! Prisons safi! Kwa hiyo tunatamani hivyo, lakini pia ni kwa sababu michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Kwa hiyo tunatamani viibuliwe vipaji hapa ambavyo vitatusaidia vijana wetu kufika mbali na wakatuwakilishe hata nje, maana hivi vilabu vyote nilivyovitaja ni vya hapa nchini. Lakini tunaposikia kwamba Mbwana Samatta anacheza kule Aston Villa, hata sisi tunataka siku nyingine Mbwana Samatta wetu atoke huku Mbeya, si ndio jamani? Kwa hiyo nadhani tunaweza kufanya hivyo kama tukiendeleza michezo. Kwa hiyo ninawapongeza sana viongozi wa Uyole Cup. Lakini siku ya leo na sisi tunafurahi kwamba tutakuwa sehemu ya Uyole Cup. Kwa hiyo siku ya leo nitakapokuwa namalizia nitaeleza kwamba udhamini wetu utakuwa ni wa miaka mingapi. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020 walileta mapendekezo yao na sisi tunakubaliana nayo, kwa sababu na sisi tunapenda michezo na tunapenda vijana wetu wajihusishe na michezo. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunao wadau wengine ambao pia mtawasikia hapa ambao watashirikiana na Tulia Trust kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda vizuri, zawadi zinatolewa kwa wakati na watu wanakuwa wanacheza huku wamependeza kwenye jezi. Kwa hiyo michezo yetu tutaendelea kuiboresha, na kama nilivyosema wadau kwa leo tunao wengine hapa, lakini tutaendelea kutafuta wadau ili tunapozungumzia Uyole Cup watu wote wawe wanajua wanaweza kuja kucheza huku na watapata zawadi nono kwa wakati. Michezo hoye! Kwa dhamini. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo hilo litakuwa limekaa vizuri. Kwa maana hiyo mapato sasa yale ambayo yangeweza kutumika kwenye eneo la zawadi na mambo mengine, zawadi kwa sababu zitaletwa na wadhamini, kwa hiyo nadhani yataweza kuboresha kwenye maeneo mengine ya uendeshaji wa hii cup na uwanja pia. Lakini ameeleza kuhusu uwanja kutaka kunyang'anywa, nadhani hii ni mwaka 2020 jamani, kwa hiyo tusubiri kidogo, mambo yatakaa vizuri. Mambo yatakaa vizuri, na yakikaa vizuri basi mambo yote yatakuwa yamekwisha. Yatakuwa yamekwisha. Naona mwenyekiti wa mpira hapa wilaya anapiga makofi. Jambo lingine ambalo ningetaka kulizungumza ni kuhusu zawadi zitakazotolewa kwa mwaka huu. Kwenye risala zikuwekwa, nadhani labda nilitarajiwa mimi ndio nitaje au mnataja mwishoni watu wakishacheza.
Taja kabisa mama,
Naambiwa nitaje kabisa eh? Ndio hivyo, ndio utaratibu. Ni sawa. Sawa, sasa mwaka huu mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3. Alafu mshindi wa pili atapata milioni 2. Mshindi wa tatu atapata milioni 1. Mshindi wa nne atapata 500,000. Alafu wale washindi wengine ambao ni mchezaji bora na vitu kama hivyo, uongozi wa Uyole Cup wataleta, alafu sisi tutalipa kadri watakavyoleta. Yaani kwa maana mchezaji bora, mdakaji, kipa bora na vitu kama hivyo, mchezaji mwenye nidhamu na orodha nzima, sisi tutailipa bila shaka yoyote. Naambiwa huku kuna shabiki bora Uyole Cup, mmewasikia? Shabiki bora, safi sana. Labda pia na mjasiriamali ambaye kila siku alikuwa anaingia kuuza karanga na mambo kama hayo, na yeye anaweza akapewa zawadi, na wengine anaweza kuwa mhamasishaji bora. Kwa hiyo Sawa. Sasa baada ya kusema hayo, amezungumza hapa kusoma risala, lakini na mimi nirudie kwa kuanzia, udhamini utakuwa ni kwa miaka 3, lakini siwezi kusema leo kwamba zawadi kwa miaka 3 zitakuwa zinafanana, hapana. Ila mwaka huu zawadi zitatoka kama hivyo nilivyotangaza. Kwa kadri tunavyokwenda tutatazama pia hali ya uchumi inaendaje, tunaweza tukaboresha zaidi zawadi. Maana yake watu wajinoe sawa sawa.
Amina mama.
Sawa ndugu zangu, eh?
Amina.
Baada ya haya maneno machache, nichukue fursa hii sasa. Niko tayari kwa ajili ya uzinduzi, alafu tukapige penalty tuanze kuangalia kabumbu. Nawatakia kila laheri. Siku nyingine hata mimi nitakuja kuangalia hapa, lakini ni wazi siku ya mwisho hapa patakuwa patoshi kabisa. Maana sijui ni timu gani itakuwa inaingia kwenye kinyang'anyiro.
Ukafunge mama.
Nikafunge? Kufunga lazima nifunge, na hivi wewe hudaki. Haya, asante sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.